Arusha. Mlikuwa afisa elimu Arusha, Moshi. Arusha Afisa elimu Arusha. Nilimuona kwenye YouTube. Ana feki. Muone anamkonyeza yule mchanjaji. Alafu anajifanya kama anataka, alafu anaondoka. Kiongozi wa serikali yule, afisa elimu wa mkoa, anataka kufeki ili kwamba awadanganye wananchi waingie kichwa kichwa. Yaani yeye ana feki, alafu sisi tuingie kichwa, na ni kiongozi. Badala ya kusema tu kiongozi, mimi bwana hili jambo siwezi, najiuzuru. Ana feki ili wananchi ambao hawajasoma wenyewe waingie kichwa kichwa. Kwa sababu nini? Kwa sababu sasa yeye akifeki afisa elimu wa mkoa, sasa walimu walio chini yake atawaambia ni muhimu sana, ni lazima. Kumbe anawatia changa la macho. Ni muhimu sana, lazima tukubaliane kwenye jambo hili. Mnaniona mimi? Kumbe anawafeki. Ina maana tunaweza tukawa na watu wa namna hiyo katika nchi, lakini usiwalaumu. Jiulize kwa nini wanaogopa. Kuna kitu wanaogopa. Kuna kitu, kwa sababu mbona za surua hatujaogopa? Mimi ukiniangalia hapa zile za surua za wakati ule, si surua chicken, na zinaachaga vialama fulani fulani waliochanjwa, mnajua. Hatukuogopa, ila wakati ule tulikuwa hatujajua. Tuwekewe tena. Inawezekana ndio sababu tuko kama tulivyo. Tuna wivu wa kufa mtu. Mtu akiongea tunamshambulia wote. Tuna matatizo. Inawezekana na zile labda zilikuwa na mambo mambo. Alafu hii unaiona. Sasa mimi nawauliza, nawaomba kwenye hili kwa unyenyekevu mkubwa sana. Sawa sawa, hebu nisikilizeni. Unyenyekevu mkubwa sana. Mtanielewa tu. Sasa hivi hamnielewi na mnaweza kuniona mimi adui yenu. Mimi sio adui yenu. Nalinda kizazi chenu kijacho. Sio adui yenu. Mimi nailinda Tanzania yetu ijayo. Mimi nalinda Tanzania ijayo. Hebu jaribu kuwaza kama Mwalimu Nyerere angekuwa ameiachia Tanzania, tungekuwepo. Nailinda Tanzania kwa nguvu zangu zote na itakuwa hivi. Hivi unafikiri mimi sijui kwamba wenye corona ni ma mastermind, ni matajiri, wana uwezo, wana nguvu, kwamba kuna hatari? Najua hatari ipo, ila hatari iliyopo juu yangu nikiilinganisha na hatari iliyopo kwa taifa lote, maana ni issue inawezekana ya taifa kutokuwepo au kuwepo, kuwa na watu wenye akili timamu au hapana. Hiyo issue hata kama ukiriski, una riski ukiwa unajua kwamba inastahili, kwa sababu ni issue ya taifa. Najua hatari iliyopo, ila mimi sifi. Umesikia juzi juzi, hey, Gwajima kalazwa, Gwajima kwenye oxygen, Gwajima sifi. Nitakufa muda wangu ukifika, sio kwenye issue hii. Wale ndugu zangu mnaonisikiza, wala msiwe na wasiwasi. Hapa unayemuona jasusi la mbinguni. Unajua watu wengine wanavyoniona hivi nimevaa, wanaona ka simple fulani. Hey, unacheza. Wiring ya humu ndani ni hatari. Una, yani hapo unapoona huku ndani kuna mwenyewe. Hii nje unayoiona hii ni nyumba, alafu ndani kuna mwenyewe, sema mwenyewe. Alafu mwenyewe wa ndani amefanyia wiring. Amesukwa kwa ajili ya kizazi hiki. Kwa hiyo wewe nifate kama na mimi ninavyomfuata Kristo. Jambo la msingi na la lazima, usinyamaze. Kwa sababu ukinyamaza, mimi naye kusimamia naona wewe umenyamaza. Usinyamaze. Akipiga mtu na wewe piga. Akipiga kwenye mtandao na wewe piga. Hiyo ndio namna ambavyo mimi naye kushindania unaweza ukanipa nguvu kwamba tuko wote. Mbona mimi nasema akipiga mtu naye piga, awe ni nani wewe fyatua. Sasa hizi nguvu zinazotumika nyingi ni za nini? Kwa sababu ni ya hiari.
Kwamba mtu anataka kwenda, asiyetaka aende. Sasa nguvu hizi za nini hizi? Za nini? Kama ni nguvu nyingi za lazima lazima, basi na mimi natumia nyingi kwa sababu ni ya hiari, alafu nguvu za nini? Mimi nimetumia tu kuambia watu wangu kwamba jamani, mimi naona hatari. Niongee kidogo nanoparticle technology, kidogo tu nikumegee. Hebu sema nano. Sema nano. Sawa sawa. Nano ni scale. Ni scale. Scale kama ilivyo milimita, ilivyo sentimita, ilivyo mita, ilivyo kilomita, ilivyo mile. Nano na yenyewe ni scale. Kwa hiyo mile, kilomita, mita, sentimita, milimita, micromilimita, unakwenda kanakuwa kadogo mpaka kanabaki nano. Umeelewa sasa? Kwa hiyo nano ni moja chini ya bilioni. Yaani kwa mfano kakipande ka mita moja unakagawa mara bilioni moja, kanakuwa kidogo, huwezi kukiona kwa macho, kinaitwa nano. Unaelewa sasa? Kadogo. Simu yangu kama hii hapa, sikiliza vizuri, simu yangu kama unaiona hii simu yangu kama hii hapa, kama hii hapa, inaweza kuwa kwa wanaojua vipimo, inaweza kuwa futi hii hapa, futi moja hapa, inaweza kuwa labda futi kama 5 hivi au futi 6. Sasa hii simu ukitaka ibaki nusu, unavifanya kila kitu kiwe nusu. Cover iwe nusu, kioo kiwe nusu, inabaki nusu, ila bado ni simu inaongea. Ukitaka ibaki robo, inakuwa robo. Ukitaka ibaki robo, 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 unaipunguza mpaka inakuwa haionekani, mpaka inakuwa kama diameter ya nywele, ila ni simu. Unaipunguza mpaka haiwezi kuonekana. Unaipunguza mpaka inakuwa ndogo kama DNA. Unaipunguza mpaka inakuwa kidogo, huwezi kuona kwa macho sasa. Kwa sababu kuona kwa macho, macho yanaishia kwenye diameter ya nywele. Yaani nywele ukiisimamisha, kile kipenyo cha nywele, diameter yake ndio mwisho wa macho kuona. Kitu kikiwa kidogo zaidi ya hapo huwezi kukiona kwa macho. Kwa hiyo simu kama hii unaipunguza, unaifanya kuwa ndogo, very small. Na inakuwa ndogo kiasi kwamba huioni. Sasa mtu atauliza, sasa kama huioni unaitengenezaje? Unatengenezaje kitu hakionekani? Kuna laboratory, maabara za kutengeneza nano. Maabara zile zinakuwa na screen. Maabara zile zinakuwa na screen. Nisikize vizuri. Mimi huyu nimekwenda mpaka kwenye makao makuu ya CNN. Tulikwenda wakati tulikuwa na Freeman nafikiri na mtu mwingine. Nikakuta kule CNN wana local news. Hapo ndani ya CNN ofisini wana local news na international news. Yaani wana habari za kurusha kwenye mataifa ya Afrika na habari zao za ndani. Yaani wakitaka kutuseti sisi wanarusha. Hizo wanazozoseti sisi haziko kwao. Na wana habari zao local news. Habari zao local news zimejaa uzalendo wao. America, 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 America. Sio kwamba nimeambiwa, nimefika mwenyewe. Unaelewa eh? Ninachokuambia mimi nimeona mwenyewe. Kwa kuna maabara za nanotechnology. Sasa simu hiyo inapunguzwa mpaka inakuwa ndogo sana. Sasa unaitengenezaje? Sikiliza vizuri. Kwenye maabara yao wana screen kubwa, magnifier. Yaani screen ya kukuza vitu. Kwa hiyo hivi vifaa wanaviweka nyuma ya magnifier, ya screen lens. Vikiwekwa nyuma vinaonekana vikubwa. Kwa hiyo anakuwa na assemble kwa kuchukua nyuma, yanaonekana makubwa kabisa, yamekuzwa, lakini ukija kutoa baadaye ni nano. Kwa hiyo simu kama hii inakuwa ndogo, huwezi kuiona. Chip inakuwa ndogo, huwezi kuiona. Soma kwenye Biblia, kulikuwa na Spanish flu miaka iliyopita. Lakini hii ndio cover up kubwa kuliko yote iliyowahi kutokea duniani na ikafanikiwa. Na hii cover up haijafanywa na serikali.
Usiwaze kwamba imefanywa na serikali ya Marekani, serikali ya Uingereza, serikali ya Tanzania. Hapana. Hii cover up inafanywa na masterminders wa dunia. Kuna watu wenye nguvu duniani. Hebu sema wenye nguvu duniani. Rudia tena. Wenye nguvu duniani. Unaona kwa mfano mkurugenzi wa Amazon. Unaona kwa mfano mkurugenzi wa Instagram. Unaona mkurugenzi wa WhatsApp. Unaona mkurugenzi wa Twitter, mkurugenzi wa CDC, mkurugenzi wa shirika la afya duniani, wale wakubwa wakubwa duniani. Watu wenye influence ya fedha, influence ya nafasi, influence ya mamlaka, wana jumuiya zao zinaitwa secret society. Jumuiya za siri zinazotunga mambo, nchi iendeje, nani awe rais wapi, kwa ajili ya makusudi wapi, ziko. Kwa hiyo wale wenye mamlaka juu ya majeshi, wenye mamlaka juu ya medicine, wenye mamlaka juu ya insurance, wana ulimwengu wao.